Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Usalama yuko Hamisi, yuko Mudi na wote ambao tunashirikiana kwa pamoja, nyuma ya kamera akiwepo Awadhi, sauti unayosikia ni ya Jemedari Al-Habib Mungia, kwa pamoja tukiwa tuko hapa, lakini mengi yakiwa umeyasikia kupitia mtandao huu wa Firdaus TV ambao unasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kwa pamoja na takbira hizo zinaendelea. Ni ujio wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika eneo hili la Vianzi hapa kwenye uwanja huu wa Profesa. Takbira zinaendelea ambapo ni maalum kwa ajili ya kumkaribisha na kumpokea Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Na nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona umati wa watu wakiwa wamesimama wao, takbira zinaendelea, wanaitikia nyiradi hizo takbira ili aweze kuteremka, na mara tu baada ya mazingira kuwa yako sawa, Sheikh sasa atashuka kuelekea eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili yake. Niseme tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hili ni kongamano la kihistoria, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo kwa mara ya kwanza mara tu baada ya safari ndefu ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri nje ya nchi, yuko hapa sasa, na leo amekuja kuwakomboa wana Vianzi. Takriban wiki nzima atakuwepo hapa kwa ajili ya kuendesha kongamano hili la kihistoria la huruma ya Mwenyezi Mungu. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na mtazamaji wa Firdaus ni maafisa usalama wakiwa wanateremka tukiongozwa na meneja wa kituo Hassan Kamilagwa, na kama hivyo ambavyo unaona kamati ya ulinzi kama imejipanga vyema, na sasa ni wakati ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anashuka sasa kuelekea eneo hili. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukiwa tunaelekea, nikwambie tu mtazamaji wa Firdaus TV kwamba takbira zikiwa zinaendelea hivyo, na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa ndio ameshuka anakuja katika eneo na takbira hizi zikiwa zinaendelea. Nikwambie wewe ambao unafuatilia matangazo haya kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na mtazamaji wa Firdaus TV, kama vile ambavyo ameahidi mwenyewe Sheikh kwamba leo atafika mapema zaidi, na uwanja umeripuka, uwanja umeripuka, na kama hivyo ambavyo unaona, na sauti ambayo unaisikia ni sauti ya kaka yangu Sheikh Mkumba ambaye ndiye mshereheshaji wetu wa siku hii ya leo. Naam, sauti matangazo yakiwa naendelea kutolewa, ishara kwamba Sheikh ameshafika na protokoli zote zikiwa zimefuatwa na amefika mapema sana kama vile ambavyo tumekuambia, lakini wengi kila mmoja akiwa amezungumza kwa namna yake ama nyingine. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Unatazama matangazo haya kutokea hapa eneo la Vianzi kwa Profesa, ambapo kongamano la kihistoria la huruma ya Mwenyezi Mungu linafanyika hapa likiambatana na dua maalum ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania, dua maalum ya kumwombea kiongozi wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutakuwa na dua maalum kwa ajili ya watoto wadogo wote. Ni kipindi hiki ambacho shule zimefungwa, kwa hiyo kutafanyika dua maalum hapa kwa ajili ya watoto wote.
Tuliwaambia na tunaendelea kuwaambia kwamba lengo ni moja, ni kuwataka wakazi wa Vianzi waweze kupata amani, na hili ni kongamano la huruma ya Mungu. Kwa hivyo huruma imewafikia nyinyi wakazi wa Vianzi. Utakuwa Muislamu wa ajabu sana, utakuwa mwanadamu wa ajabu sana.
Imefika nyumbani kwako, halafu wewe bado uko nyumbani kwako. Tutoke majumbani mwetu tusogee kwenye viwanja hivi ili Dr. Sheikh Sharifu Firdausi atakapopanda kwenye hili jukwaa moja kwa moja aendelee na dua. Yuko hapa kwa ajili ya kuomba dua. Tuliwaambia hili ni kongamano maalumu na kazi yake ni nasaha, mawaidha pamoja na dua. Mawaidha ni nasaha na dua ni silaha. Kwa kila mmoja anapaswa kupata silaha ya dua, lakini pia kupata nasaha za mawaidha. Kwa si vyema muda huu tena tukawa tuko majumbani huko tunafanya nini? Ikiwa nasaha ziko huku, huruma ya Mungu iko hapa, Sheikh Sharifu Firdausi yuko hapa, wewe unakaa nyumbani unafanya nini? Tunahitajika wote ambao tumebaki majumbani tusogee maeneo haya, na nilitangulia kusema mwanzo, nyie mliokaa vipembeni, mliokaa vichochoroni huko, Sheikh Sharifu akianza dua hapa, majini yakatoka hapa yakakuvamia huko ulipo, si hatuhusiki, utakorofuka huko mpaka basi. Tutadili na watu waliopo hapa uwanjani, ili niliweke wazi kabisa, tunahusika na watu waliopo uwanjani. Ukidondoka nje ya uwanja hautuhusu. Njoo uwanjani tujue kwamba wewe umekuja kwa ajili yetu, na lolote tunalokupata tutakushughulikia sisi hapa, lakini ukiwa nje ya hapa wewe sio mtu wetu. Ili ieleweke mapema. Kwa hiyo sote tusogee ili Sheikh Sharifu aweze kupanda hapa jukwani na kuweza kuomba dua. Lakini kabla Sheikh hajaja, tumalizie kile kisa cha jana wakati Sheikh anajiandaa kuja kupanda hapa na kuomba dua. Sawa sawa, eh? Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Wangapi wanakumbuka kisa cha mwisho cha jana? Alhamdulillah, alhamdulillah. Yaani hiyo ndio tulikuwa makini. Wengine umakini kidogo ulienda likizo. Alhamdulillah. Jana tulikuwa tunaelezea sifa na maajabu mbalimbali ambayo Dr. Sheikh Sharifu Firdausi, yule kijana mdogo pale, alikuwa akifanya maeneo mbalimbali. Tulianza kueleza majanga ambayo kayafanya mkoa wa Dodoma, tukaja kueleza miujiza ambayo kafanya mkoa wa Kigoma pale Mwanga, lakini kisa cha mwisho kilikuwa ni kisa cha wapi wanaokumbuka? Cha wapi? Uganda. Naam, alhamdulillah, nyie mlikuwa hadhiri kweli kweli, na Mwenyezi Mungu awajalie ujio wenu mliokuja hapa, matatizo yenu yote yavuliwe hapa na muondoke nyumbani mkiwa mko sawa.
Amin.
Majanga yenu yote mliokuja nayo yaishie hapa, mkirudi nyumbani muwe sawa.
Amin.
Mauchawi yote mliotupiwa majumbani yaje kuishia hapa, mkirudi nyumbani muwe wapya.
Amin.
Inshallah, katika nchi ya Uganda, Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri alifanya maajabu mazito, na moja ya maajabu aliyoyafanya ni katika mji wa Kampala. Hapa alifanya maajabu makubwa, na tukiwa tunaendelea na kongamano mfano wa hili, maana hili si kongamano la mwanzo. Wewe kuja leo, wewe umemuona Sheikh Sharifu leo, tambua kwamba hili halijaanza leo na hili halijaanzia hapa. Yule mtoto ameanza kuomba dua na mwaka mmoja na nusu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hebu fikiria mtoto wa mwaka mmoja na nusu, hebu vuta picha, mtazame mwanao uliyembeba mwenye umri huo wa mwaka mmoja na nusu. Ndivyo alivyokuwa Dr. Sheikh Sharifu Firdausi anaanza kuomba dua. Mungu amemjalia makubwa, Mungu amemjalia mazito, Mungu amempa karama kubwa mno. Kwa hivyo moja ya karama zake na hiyo miujiza ndio amekuja kuwaletea nyinyi wakazi wa Vianzi, ili na nyie muweze kupata huruma ya Mungu, ili na nyie muweze kuvuliwa matatizo mlionayo, ili muweze kuondokana na shida mlizo nazo, maana hali mlizo nazo sio hali zenu. Mnong'oze jirani yako, mwambie hiyo sio hali yako. Rudi kwa shoga yako wa kushoto, mwambie hiyo sio hali yako. Mwambie shoga yako Dr. Sheikh Sharifu Firdausi atakurejeshea matumaini yako. Mwambie shoga yako huruma ya Mungu imefika kwako.
Wa kuondoka, kijana akamfuata shehe kwa siri. Ni kijana wa kiume mwenye umri kati ya miaka 17 ama 18, alitaja kwa kinywa chake moja katika hilo, ila kwa kuwa ni muda mrefu sina hiyo kumbukumbu, lakini kwa sababu Sheikh Sharifu ana kumbukumbu nyingi, yeye anaweza akatageti sahihi kwenye 18 ama 17. Kwa kijana huyo akamfuata shehe, baada ya kumpa mkono anambia shehe, mimi nina shida, shehe, mimi nina matatizo. Shehe anamuuliza shida gani? Matatizo gani? Kijana hasemi isipokuwa machozi yanamtoka.
Subhanallah.
Kijana analia. Shehe anamuuliza, niambie nini shida yako? Acha kulia. Shehe akachukua joho lake kama ilivyo huruma yake, kama alivyo muungwana kwa waja wa Allah, anachukua joho lake anamfuta machozi yule kijana, anamwambia usilie, niambie shida yako. Na unajua siku zote mtu anapolia ukimbembeleza ndio unamzidisha kulia.
Allahu akbar.
Yule kijana alizidi kulia, alimwaga chozi kubwa mno. Shehe akambembeleza mpaka siku sasa kila shehe akimwambia sema hasemi. Hao walinzi wake watakapoamua kumtoa yule kijana, maana anawachelewesha, anamchelewesha shehe, shida hasemi. Shehe akamwambia hapana, mwacheni kama nilivyowaambia jana. Shehe ana kawaida ya kujua jambo kabla hata wewe mwenyewe hujajua. Yaani hapa alipofika tu kashajua hapa kuna wanga wangapi, kashajua kuna wachawi wangapi, kashajua wanaotumikishwa wangapi, kashajua kuna misukule mingapi, kashajua. Ndio kawaida yake. Mungu amempa karama hiyo, Mungu amempa kipaji hicho. Yaani usije hapo ukasema ngoja nimdanganye shehe nimwambie pia niko safi, kumbe kiunoni unailizi imekula kwako. Usithubutu. Kwa shehe akamwambia walinzi, mwacheni, niambie kijana wa shida gani? Kijana akafunguka akamwambia shehe, mimi ni kijana na miaka hiyo niliyoitaja kati ya 17 na 18, alitaja hiyo moja. Akasema mimi ni mtoto wa mzee maarufu hapa Kampala, tena tajiri mkubwa sana, lakini mimi nina matatizo ya aibu. Shehe, mtu gani? Anamwambia shehe, mimi nikilala usiku ikifika mishale ya saa 8 saa 9 huwa naota ndoto. Shehe anamuuliza ndoto gani unaotaje? Kijana hapa akasita kusema, akaanza kuangukwa na kwikwi za kilio, akaanza kulia tena. Shehe anamwambia nyamaza, niambie kitu gani kinakusibu, tatizo gani unalo, ndoto unayoota unaotaje? Kijana akalia kama dakika mbili, kisha akamwambia shehe, ndoto ninayoota mimi ukifika muda huo usiku, mimi naota naingiliwa kinyume na maumbile. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kumbuka huyu ni kijana wa kiume, kijana mdogo, miaka 17 18, ni mdogo mno. Anasema mimi naota hiyo ndoto, lakini shehe, mbaya zaidi, ninapoamka asubuhi nijiridhishe kwamba labda ile ilikuwa ndoto tu yamepita, lakini nakuta kweli nimeharibikiwa.
Subhanallah.
Kijana anazungumza haya analia. Sisi sote tulikuwa pembeni tukaanza kuingiwa na huzuni, shekhe akaingiwa na huruma, akampa pole jingi sana, akamcheka, anamuuliza hali hii imekuanza lini? Kijana anafuta machozi, anaangusha kwikwi, anamwambia shehe, katika miaka yangu ya umri wangu na kuanzia sasa karibuni miaka 10 nyuma nafanya hivyo, na mwisho usiku wa jana kuamkia leo. Subhanallah, Subhanallah, Kijana analia, shekhe anachukua joho lake, anamfuta machozi, anamwambia nyamaza, haya ni matatizo madogo na yatakwisha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Shehe anaagiza zawadi yake kwenye gari yake, inatolewa zawadi kwenye gari, anapewa yule kijana, anaambiwa nenda katumie zawadi hii, kaitumie kwa ajili ya kupaka, lakini pia katumie kwa ajili ya kuoga, na ukifika muda wa kulala paka hii zawadi kisha lala. Kijana anamwambia shehe, mimi tangu ilianza kutokea majanga haya nalala na suruali zaidi ya 5, 6, 7, lakini kiamka asubuhi bado zote zinatolewa na nakuta nimeharibikiwa. Shehe, leo ndio mwisho, miaka 10 ya Tumaini, akaondoka nyumbani. Ulipofika usiku, kijana akafanya kama alivyoelekezwa na shehe, akaenda akaoga, tena shehe akamwambia, leo hizo nguo zako zote usilale nazo, vaa nguo ya kulalia, lala. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kijana anamwambia shehe, kweli suruali tano sita navaa na bado hali mbaya, leo nikavaa nguo ya kulalia. Shehe anamwambia kavaa ya kulalia, lala. Kijana akafanya kama alivyoelekezwa, akapata ile zawadi ambayo kapewa, akapanda kitandani kalala. Yanafika majira ya mida ile ile, wengine anasema mida ya wanga, saa 8 saa 9 ile, kijana amelala, usingizi umempitia, lakini ghafla akashtuka usingizini, akaona kiumbe mtu anakuja, anamuelekea yeye, anamuona mtu huyu akiwa uchi wa mnyama, anamuona kuanzia miguuni, magotini, kiunoni, tumboni, kifuani, lakini kuanzia shingoni kwenda juu haonekani. Kijana akawa anamwangalia anapokuja. Alipofika kitandani kajua kama siku zote anahitaji kufanya shughuli zake. Kijana akapata nguvu za ajabu, akamrukia na kumkamata mkono. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Wakati anamkamata mkono, huyu bwana akashindwa kufanya chochote. Kijana sasa kama mwenye nguvu ni yeye, akawa anapiga kelele kuomba msaada. Anamuita baba yake, anamuita mama yake, baba njoo unisaidie, mama njoo unisaidie, nimemkamata leo, nimemkamata leo, njooni baba na mama, njooni mnisaidie. Kelele hizi zikafika chumbani kwa wazazi wake. Mama anakurupuka, anasikia sauti ya mwanawe ikipiga kelele, anaangalia pembeni, anamuona mumewe amelala, hajiwezi. Anamwamsha mumewe, mume wangu, mume wangu, mtoto analia, mtoto anaomba msaada, twende tukamsaidia, hatujui amefikwa na nini. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Baba kila akiamshwa, baba kalala, anakoroma, hajielewi. Mama akakurupuka, akaenda mpaka chumbani kwa mwanawe, akakuta mlango umefungwa. Anamwambia, mwanangu, fungua basi mlango nije kusaidia. Mtoto ajibu akasema, mama, mimi siwezi kunyanyuka kitandani, mwambie baba avunje mlango, muingie ndani munisaidie, nimemkamata akaondoka huyu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama anamwambia, baba yako kalala, fungua mlango nikusaidie. Mtoto anasema, mama, vunja mlango ingia. Mama anamwambia, mwanangu, inuka ufungue mlango. Mtoto anasema, siwezi kunyanyuka mama, siwezi kutoka kitandani, naye nimemkamata, nikinyanyuka atakimbia. Mama anahangaika, anarudi chumbani kwa mumewe, anamkuta mumewe kaendelea kulala, hajitambui, hajijui. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Anamwamsha tena mumewe, anamwambia, mume wangu, mtoto anataabika, mtoto anaomba msaada ndani. Baba hana jualo, anampindua mzee kageukia kule, anampindua mzee kageuka huku, lakini kunyanyuka mzee hanyanyuki. Mama anarudi tena chumbani kwa mwanawe, anamwambia, mwanangu, jitahidi unyanyuke ufungue. Mtoto anajibu, anamwambia, mama, siwezi, siwezi mama, siwezi, vunja mlango. Mama anahangaika, akapata kitu kizito tu, anakuja mama anavunja mlango, anavunja mlango, anaingia ndani, anamkuta mwanawe kaganda kitandani, mkono uko hewani, lakini hana anachokiona. Mama anamuuliza, mwanangu, umechanganyikiwa? Mwanangu, umekuwa chizi? Mwanangu, umekutwa na nini? Unapiga kelele kuomba msaada hadi ya kuwa uko peke yako kitandani, nini kimekukuta? Mtoto anambia, mama, si kwamba niko peke yangu, mtazame huyu niliyemkamata, huyu sio mtu mzuri, anafanya vibaya siku zote, leo nimemkamata, mama nisaidie. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama haoni, kila akiangalia kitanda cheupe anamuona mwanawe peke yake, mkono uko juu. Mtoto akapata wazo, akasema, la, shehe alinipata radi. Anamwambia mama, angalia juu ya kabati langu, kuna chupa hapo ya zawadi nimepewa na shehe, itazame hiyo zawadi. Kuna anaona sasa bonge la jitu limesimama kwenye kitanda cha mwanawe,
Allahu akbar.
lakini akiangalia naye anamuona kuanzia miguuni, anamuona mpaka kiunoni, anakuja mpaka shingoni, lakini sura haionekani.
La ilaha illa Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah. Allahu akbar.
Mama anapiga kelele na yeye kuomba msaada, anarudi chumbani kwa mumewe, anamkuta mumewe anakoroma.
Zawadi ya shehe, kuna namba za simu, mpigie shehe simu, yawezekana akawa yuko hewani akaja kutusaidia.
الله
Kama tulivyowaambia jana, Allahu Akbar, shehe ni mtu wa huruma, ni kijana mwenye upendo wa dhati.
الله أكبر. الله أكبر.
Na wakati huo kumbuka, bilinge hilo limeanza saa 8 za usiku na hiyo sasa inakwenda saa 9.
الله الله
Inapigwa simu, sisi sote tumelala, lakini kumbe shehe alikuwa yuko macho chumbani kwake akiendelea na nyiradi zake, akiendelea na dua zake. Sisi hata habari hatuna.
الله أكبر. الله
Shehe anapokea simu, anaongea na watu kwenye simu. Shehe anaamka chumbani kwake, anakwenda kumgongea dereva, anawagongea walinzi wake, anatugongea sie, tunaingia kwenye gari, tunakwenda kwenye safari.
الله أكبر. الله
Tuendako hatukujui.
لا إله إلا الله.
Shehe ndiye anajua anatupeleka wapi. Tazama maajabu ya huyu mtoto.
الله
Tunamuuliza shehe, usiku huu saa 9 hii tunakwenda wapi? Kumbuka huu ni mji wa watu, sio Tanzania hii shehe. Shehe anasema nifuateni mie.
الله أكبر.
Shehe ashasema situpinge kina nani.
الله أكبر.
Tunaingia kwenye gari tunakwenda. Shehe anapokea dereva, tukata kulia, kata kushoto, kata kulia, kata kushoto. Hatimaye mbele tunaona mtu amesimama anapungia mwanga wa simu namna hii. Shehe anasema pale pale alipo yule mtu, nenda kapaki gari pale.
لا إله إلا الله.
Dereva anapaki gari pale, yule mama anasema ndio mie nilikuwa nakupigia simu, twendeni nyumbani. Tunaingiza mama kwenye gari, tunaelekea mpaka nyumbani, tunaingia ndani.
الله الله أكبر.
Tunafika pale ndani, shehe anaingia, anaambiwa tazama maajabu ya mwanangu haya.
الله أكبر.
Mwanangu ameona, tazama hilo jitu.
الله أكبر.
Shehe anamuuliza mama, mama, huyo mtu aliyesimama unamfahamu? Mama anasema sijawahi kumuona na wala simjui.
الله أكبر.
Shehe anachukua zawadi yake, anampaka mwenyewe mama kwa mkono wake usoni.
لا إله إلا الله.
Hamad.
الله
Mama anafunguliwa macho.
الله أكبر.
Shehe anachukua zawadi yake, anampakaza na yule kijana usoni. Kijana naye anafunguliwa macho. Kiza cha kile kiumbe usoni kinaondoka, ukubwa wa lile mwili wa jamaa. Anamwambia tena shehe, baada ya kupaka maji, chukua hii zawadi, kimwagie hicho kiumbe.
الله أكبر.
Anachukua ile zawadi ya shehe, mama anakimwagia kile kiumbe mara ya kwanza kwenye mwili, ule mwili ukashuka ukubwa wa maumbile ya kuogopa, ukawa mwili wa kawaida.
الله أكبر.
Anamwambia tena mwagie sasa usoni.
الله أكبر.
Anakwenda kumwagia usoni ile zawadi. Ahmadi ni mume wake mwenyewe.
الله أكبر. سبحان الله.
Tumsalie Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Yaani ni baba mzazi wa kijana huyo.
الله أكبر.
Mzee analia, anamwambia shehe, anamwambia mama, nenda kamwangalie mumeo ndani yupo. Mama anakwenda chumbani, anakuta kitanda cheupe, hayupo.
لا إله إلا الله.
Anarudi ndani, anamthibitisha bwana, anapungua kwa ndio mumewe. Mama anaanguka chini, anazimia.
الله أكبر.
Shehe kapata kazi ya ziada kumwambia huyu mama mpaka anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
الله
Lakini kumbe mtoto huyu ndani ya miaka 17 anaharibiwa na baba yake mzazi.
الله.
Shehe anamuuliza, kulikoni kuyafanya haya kwa mwanao?
لا إله إلا الله.
Anamwambia nisamehe shehe, nisamehe, haya sio matakwa yangu, mimi nilikwenda kwa mganga kutafuta utajiri. Hizi mali zote mnazoziona hizi nimezipata kwa sababu ya kumwingilia mwanangu.
الله. لا إله إلا الله. سبحان الله.
Tazama mitihani ya dunia.
الله أكبر. الله أكبر.
Ukiomba lifti kwenye gari mtu kakunyima, shukuru Mungu, hujui gari kaipataje.
الحمد لله.
Umeomba hifadhi kwenye nyumba ya mtu akunyima, achana naye.
الله.
Huyu ni tajiri mkubwa Uganda, tajiri kweli kweli, kwenye matajiri 10, huyu namba 2 3 hatoki. Kumbe mali zake zote amezipata kwa sababu ya kumwingilia mwanawe kinyume.
لا إله إلا الله.
Sheikh anamwambia dua, anamuuliza kijana kwenye hali ya kawaida, na hii ndiyo mitihani ambayo shehe anapambana nayo katika mazingira yake. Na ndio maana jana niliwaambia, oho, naharibu tena, naharibu tena, inshallah hizi zawadi huwa anatoa mwenyewe kwa mapenzi yake. Ni za kusema tu hapa mmwambie, lakini msiseme kama mimi nimesema. Sasa ndio nataka kuharibu. Inshallah mwenyewe atajua sasa. Lakini haya ndiyo mambo yanayokwenda kufanyika kila mahala.
Hiyo zawadi kama itampendeza, ili na nyie mwende mkaondokane na haya makubwa. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah.
Insha Allah. Insha Allah.
Sasa nimlete shehe kwenu, nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Najua hapo wanga wanatetemeka, wachawi wanatetemeka,
Allah.
wasije kushangaa na mishuzi ya watoka.
Allah.
Ndio, ndio kabisa. Inshallah, funika shungi yako vizuri, funika shungi yako vizuri. Na niwaambie, jana nilisahau kuambia, ila kesho kutakuwa na bara kubwa hapa. Kesho hakikisha ukija hapa sio unavaa kama unavyovaa siku zote. Sijui nikisema hivi naeleweka? Yaani usije hapa umevaa kama unavyovaa siku zote, mtandio wako, dera lako, sijui sketi yako. Kesho ukija hapa piga suruali ndani. Nimeeleweka vizuri? Yaani kama huna suruali kanunue. Kama una mume mwambie mumeo akuazime suruali yake. Ndio. Kama mmeo mnene, wewe mwembamba, funga hata kamba, njoo na suruali. Hapa kesho hapa kesho watajiruka watu sarakasi hapa, watajiruka watu judo hapa. Kwa hatuhitaji kesho mje na madera tu. Dera lako weka juu, lakini ndani tia jinsi. Sijui naeleweka vizuri? Inshallah kwa muda huu nimlete kwenu Dr. Sheikh Sharif Firdausi ili aweze kuombea dua inshallah. Allahu Akbar.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati. Takbira kama hizi ambazo unazisikia ni wakati ambapo sasa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anaelekea jukwani, wakati wake huu saa 11 hii. Leo anapanda mapema zaidi tofauti na ilivyokuwa siku ya jana ambayo ndio siku ambayo tulianza rasmi. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sasa, na hapo ameshafika jukwani Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika kuendesha kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu, ikiwa leo ni siku ya pili. Takbira zinaendelea hivyo. Nikuache basi ni na takbira hizo, alafu tujue nini ambacho Dr. Sheikh Sharif Firdaus atakifanya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Kunja ngumi, kunja ngumi yako, isokote sokote kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena na tena. Sasa hiyo ngumi yako nikisema kibia ipeleke mbele, usije ukampiga mama vijana mgongoni, kumbe mna visasi vyenu kwenye kikoba huko, ukasema hapa shehe kasema na malizana na ugomvi hapa hapa. Peleka juu, sawa sawa, sokota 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 sokota, takbir,
Allahu Akbar.
takbir.
Allahu Akbar.
Inshallah nyie mliosimama sasa hapo, kabla shehe hajaanza kusema, naomba mrudi nyuma watu watatu mliosimama. Ikikupendeza kaa chini, ikikupendeza rudi nyuma watu watatu. Ikikupendeza kaa chini, ukitaka kusimama rudi nyuma watu watatu kwa aliyesimama. Rudi nyuma watu watatu mbele ya aliyesimama. Sote tuwesimama. Ikikupendeza kaa chini, una hamu ya kusimama rudi hatua tatu nyuma, ili shehe aanze kusema. Na hapo mashehe zangu, tukikaa itapendeza, ama tukisogea nyuma usawa bajaji ile bajaji pale, usawa ule inshallah tukisimama pale itapendeza, usawa gari pale inshallah. Shehe karibu, hawa ndio watu wa Vianzi wapo kwa ajili ya kusikiliza. Karibu tafadhali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Habibina Muhammad ya Allah wa tibul qulub dawaiya al-amsalika ya rabbal alamin. La ilaha illa Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika labbaik, innal hamda wan ni'mata ya Allah ya Rabb Musa wa Rabb Harun. Ilahana ya Allah, Sayyidana ya Allah, Maulana Maulana, ya sama'a du'ana ya Rabbal alamin.
al-fard as-samad ya Allah, alladhi lam yalid wa lam yulad ya Allah, wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya Allah. Ud'uni astajib lakum. Subhanallah. Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale ambao hawajajaliwa kuwa ni Waislamu, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ana kila sababu ya kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu atatusemeza ndani ya Qur'ani, Allah yuwasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru wanadamu ni Allah nitakuzidishieni. Kwa uchache shukurani tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini wingi wa shukurani wanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kukubali ukatazika na kila makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, kujifungamanisha na sheria zake Allah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashatoa ahadi ndani ya Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala atusemeza inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao watakaokaa katika toa ya kumtii Allah wataupata mwisho uliokuwa ni mwema, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atajaze sisi sote tuende kupata mwisho uliokuwa mwema.
Amin. Amin.
Tena amin.
Amin.
Bado sijasikia sema amin.
Amin.
Bado sijasikia sema amin.
Amin.
Bado sijasikia sema amin.
Amin.
Swala la salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad. Wallahi Allah subhanahu wa subhana, kila aliyokuja hapa Allah subhanahu wa subhana akaitatue haja yake.
Amin.
Na kila mwenye madeni Allah subhanahu wa ta'ala akapanze sala katika madeni yake.
Amin.
Na kila mwenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala akayaondoe maradhi yake, mwili wake ubaki kwa salama, aendelee shughuli zake.
Amin.
Wagonjwa waliokuwa majumbani Allah akawape shifa.
Amin.
Wagonjwa waliokuwa hospitalini Allah akawaponye kwa uwezo wake kama alivyomponya Abdullah wa Ayubu.
Amin.
Ndugu zangu, wapo watu mliotoka sehemu mbalimbali hapa. Kuna watu mmekuja kwa mguu, mmetembea mpaka mkaweza kufika ni hapa, lakini kuna watu ambao wamepanda ni bodaboda, wakapanda na bajaji wakaweza kuja hapa. Wengine mmetoka nje hapa, wengine mmetoka Dar es Salaam, wengine mmetoka mbali na hapa Vianzi. Mkasema hapana, tunakwenda kuketi chini na ulijua tunakwenda kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala shida zetu. Mwenyezi Mungu akafanye kila la kheri.
Amin.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naendelea tena na malaku wa Ta'ala naendelea kusema viongozi wote Mwenyezi Mungu akawajalie kila la kheri.
Amin.
Wenyekiti, kesho nadhani au leo muda ukiruhusu, tunaweza kuwapa nafasi ya nyie kusalimia. Semeni amin.
Amin.
Na leo hapa nimekuja mapema kwa ajili ya kazi moja. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hii inaitwa kamata kamata. Hebu sema kamata kamata.
Kamata kamata.
Nikamate nisikamate?
Kamata kamata.
Nikamate nisikamate?
Kamata.
Hii ni kamata. Lakini hapa Vianzi nataka niwape siri tena. Sema inshallah.
Inshallah.
Vianzi kuna wachawi mpaka watoto wa miaka 7 wanaroga.
Allahu Akbar.
Vianzi wachawi wako wengi kuliko kuku hapa Vianzi.
Allahu Akbar.
Vianzi hakuna mtu aliyoanza biashara akamaliza salama. Vianzi wakina mama, Vianzi wakina baba, Vianzi mnajishughulisha. Niyo chuma ulete akili hamna, unakwenda kumpiga chuma ulete mama ntilie, kitu gani anapata?
Allahu Akbar.
Unakwenda kumpiga chuma ulete muuza mchicha. Na nalikwambia hapa Vianzi mmetafuta. Na jana nilipata na wachawi kutoka hapa Vianzi. Na jana hapa kuna baba mmoja tulimkamata. Na leo nimemwambia aje, ninaweza kumsimamisha huyu mama. Mnajua alichofanya siku ya jana hapa?
Allah.
Huyu mama alizoa mchanga pembe nne. Baada ya kuzoa mchanga huu pembe nne, akaondoka nao kabla hajaona nilimwona. Nilipomuuliza mama, mchanga huu unapeleka wapi? Anasema Sharifu, nimetumwa na wenzangu tukoroge watu wakaone pazito pale wasiweze kuja.
Allahu Akbar.
Ukitaka kuyathibitisha haya, ukitaka kuyathibitisha haya, ili ujue kwamba haya ninayokuambia, haya ninayokusemeza wewe, haya ni ya ukweli wallahi. Leo kuna watu wakati mnakuja hapa vichwa vimewauma sana, mapigo ya moyo yamewauma sana, Ile imekuwa mizito wakati mnapanga safari ya kuja hapa. Uongo kweli? Naomba tu watu watatu ambao vichwa vilikuwa vinauma wakati wanakuja hapa waje hapa, wapisheni waje hapa mbele. Watu wanakuja hapa, unasikia mapigo ya moyo kama kitu kinakwambia usiende. Yule mama anasema shecheri pale pale tunawafunga kwa sababu huwa tunakusanyika pale tunakwenda kuroga. Na hapa Vianzi mmenitafuta. Mimi si msemaji sana, lakini leo nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa ukombozi. Sema ukombozi.
Ukombozi.
Bado sijasikia, sema ukombozi.
Ukombozi.
Masheke walikuja hapa wakatoa sijui mafuta ya zaituni, watini wa zaituni, sijui mafuta fini nini na nini, wakatoa takataka nonsense. Mtanisame, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mimi nakuletea kitu kinaitwa ukombozi.
Ukombozi.
Kinaitwa
ukombozi.
Pale sokolini nimepita pale, kuna jini wa chuma uleti na kwenda kumkamata na kuleteni hapa, lakini njia hii kuna mchawi mkubwa sana, kuna chama cha kichawi kipo kule. Leo nakwenda kukubebeni na kuleteni hapa. Na hapa na pia, wallahi wabillahi watallahi wa tawfik, wallahi nateremka jukwani hapa na kwenda kukubebeni na kuleteni hapa. Naomba mmoja akaniletee chupa ya mafuta kwenye gari langu. Yesu, mnapaka mafuta, si mafuta mnaambiwa, si mafuta si ya zaituni, si mkunazi. Ngoja nikuleteni kitu changu. Nitamwaga hapo, watu wataanza kupiga kelele masokoni. Watu wanataka waje uchi hapa hapa mwashuhudie.
Walete,
Mmechoka hamjachoka?
walete, walete,
Mmechoka hamjachoka?
walete, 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 walete.
Mungu, Mungu, Mungu. Hebu sikiliza mama zangu, baba zangu, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mungu hakutoi sehemu mbaya anakupeleka sehemu mbaya. Mungu anakutoa sehemu nzuri anakupeleka sehemu nzuri zaidi. Huku unasikia pia mlichinjiwa, sio mkafanyiwa la albadili eh? Albadili mnaijua, mnaisikia. Sasa mmenitafuta nyinyi, Sheikh Mkumba, njoo nikupe maagizo. Hapa Vianzi mimi navua kilemba na kiweka chini. Hapa liwalo na liwe. Sheikh Mkumba, nitakupa pesa. Kesho ni Jumapili. Jumanne nunua mbuzi mweusi, nunua na kondo mmoja, nunua na sanda doti mbili, ulete kwa mbuzi huo unawafunga hapa. Yesu mlifanya albadili. Mbona sio ni machizi sasa huko? Mbona mlipata misiba huko? Mna hamu ya kuzika nyie? Leo natoka nyumba hii na kwenda nyumba ile na kuleteni. Mkumba kakae, ninunulie mbuzi mmoja wanayo, ninunulie mbuzi mmoja, ninunulie kondoo mmoja, nitawachagua watu wale masherehe wanakuchinjia mbuzi wa albadili, alafu wanakwenda kupika supu. Wale mbuzi mmoja anafanywa dua na kufa mwenyewe, alafu anavichwa sana. Ukisema uganga, ukisema bidaa, na wewe na mama yako na bibi yako wanga wakubwa.
Allah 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 Allah.
Na mashehe wa huku, shehe wa kata, mashehe wa baraza, na kupendeni sana. Nimesikia sikia maneno kwa chini chini, sitaki mdomo mdomo. Unaamini haya hayapo kwenye Uislamu, nenda uendelee kuroga. Na ukisikia mtu anasema vibaya hili kongamano, mchawi, mshirikina mkubwa.
Allah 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 Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na wachawi ukiwasema sana, basi huwa wanakatikia. Sema la ilaha illallah. Hapa tunasema mpaka kieleweke. Sema amin. Amin. Dada yangu, kamata tumbo lako. Bismillah alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Sogea mbele dada. Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na utukufu wako, dada huyu namshika. Majini haya ambayo yamemfunga huu ni mwaka wa 5. Yamemfunga asiweze kupata ndoa. Asiweze kupata ndoa. Mwenyezi Mungu nakuomba amwachie. Haya, mwachie. Achieni maisha yake. Achieni maisha yake. Achieni maisha yake. Achia maisha yake. Achia! Achieni. Msimfuate kwenye mkutano, mwacheni. Acheni. Haenda wapi? Mlete mama huyo. Mkamate, mpokee mtoto.
Huyo mama anatakiwa kumla mtoto wake maskini. Msaidie mtoto. Bismillah la ilaha illa. Unamwacha mwachi. Na kwa Sharifu unamwacha mwachi. Unamwacha mwachi. Hebu mwachie basi. Mkamate, mkamate. Mkamate, lete nilete. Hapa ache mtu. Unamwacha mwachi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kusemeza tena. Unamwacha mwachi chini. Unamwacha mwachi. Hamwachie. Hamwachie, mwachie. Mwachie. Dada yangu, wakati unakuja umejikuta una hali gani?
Nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma sana.
Bibi yako anakaa wapi?
Mimi na baba yangu yuko pale.
Bibi yuko wapi?
Bibi yangu yuko Kigoma.
Msalimie, mwambie Sharifu anakusalimia, njoo hapa. Haya, mwachie basi. Mwachie. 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 Rudi huko Kigoma. Mwachie. Rudi huko Kigoma. Bibi
Billah. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya badi'us samawati wal ardh. Sasa huyu hapa dada yangu. Watu nakuja umejikuta una hali gani wewe? Inshallah na ukamata dada yangu. Unataka kuoa kwenye chama na wewe utaachia. Achia. Achia. Achia basi. Mwachie. Mwachie. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Hapa mimi nataka nitaweka tone moja jukwani. Semeni inshallah. Nitaliweka tone. Hii ni zawadi ya mafuta. Zawadi ya kama ulikuwa unapika kilo moja, unapika kilo na kuomba ukapike kilo 7 za ngano za ndazi. Na haya mafuta nataka niyalete kesho. Semeni inshallah. Lakini kwa watu kama 50, kwa watu kama 50. Usiandikie mate aliyakuwa wino. Nimekwambia nakwenda kubeba msukule wa kule na kuleteni hapa. Na kwenda kule kwenye nyumba ya wachawi kule na kukamatieni na kuleteni hapa. Sitoghairisha maneno yangu yako pale pale. Sema inshallah. Tena inshallah. Tena inshallah. Weka mkono wako mmoja juu. Sema subhanallah. Subhanallah. Hii sauti bado. Sema subhanallah. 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 Ongeza mkono wa pili. Iwe ni mikono miwili, ili Mwenyezi Mungu akachomoe vile maradhi yote yanayokusumbua. Sema subhanallah. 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 Pangusa uso wako mara tatu. Bismillah, bismillah, bismillah. Naomba tumuite Mwenyezi Mungu. Sema inshallah. Nisikilizeni. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjudu sote Allah, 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 Allah. Sema la ilaha Wako mmoja kulia, unakwenda kulia, unakwenda kushoto, tumbembeleze Allah. Allah, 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 mawjudu sote Allah, ya Allah, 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 mawjudu Allah, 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 sema Allah, Allah, Allah ya Maliku, Allah ya Samiu, Allah ya Maliku, Allah mawjudi Allah. Sema na Mola wako, sema na Mola wako. Allah, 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 ilahi ya Sami, Allah, ya Allah, Allah, Allah. Mola wetu tunusuru, Mola wetu tuhifadhi, hifadhi ya sahali, hali zetu mashakani. Sema na Allah, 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 ya Allah, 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 Allah ya Salamu, Allah ya Mu'minu, Allah ya Qudus, Allah ya Burhanu, Allah ya Allah, Allah ya Allah, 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 Allah ilahi tunusuru, tujalie makazi huko kwako tukifika, Allah mawjudu Allah, ya Allah, ya Allah, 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 kila jae kwa shari waijua yake siri, nje yake shari asiwezi kusimama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.